Ezia Mahangarabagadia Rababazontolobogodesh. Well done, well done. Nataka tuliangalie kanisa la nne katika kitabu cha Ufunuo ambalo tunaanzia mstari ule wa 18. Kuanzia mstari wa 18. Maandiko yanasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana, na yajua matendo yako na upendo na upendo na imani na huduma na subira na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Jesus. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, naye ajiitaye nabii, na kuwafundisha mafundisho yangu na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Lapa karadabazia. Thiatira. Hawa Thiatira wana sifa ambazo zimetajwa mahali hapa. Wana matendo mazuri, wana upendo mbele za Bwana, Wana imani, ni watumishi na huduma, maanake ni watumishi, wana uvumilivu. Tena ya kwamba hawa watu jinsi walivyoanza kumjua Mungu mpaka sasa wanamjua Mungu kwa viwango vikubwa, lakini wana tatizo moja, wanamridhia Yezebeli. Yezebeli ni nani? Yezebeli anatajwa kuwa ni mama wa machafuko yote, uasherati, uzinzi, yeye ndio organizer. That is Yezebeli. Wako vizuri kwenye maombi, wako vizuri, wanafundisha vizuri, lakini kitu kinachowaangusha ni kwamba wamemridhia Yezebeli na wanafundisha watu mambo ambayo yako kinyume na Mungu. Biblia inasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza. Anawafundisha watumishi wa Mungu na kuwapoteza. Kwa hawa watu anguko lao ni kwamba wanakuja, kinafika kipindi wanajikuta wanafanya kazi na Yezebeli. Yezebeli ni mama wa uzinzi. Yezebeli ni malikia wa kuzimu. Huyu anasimamia, anaongoza hayo maroho ya kwenye maji. Majini mahaba, sijui kina Azizi. Hizo roho zote zinaongoza, hizo roho za ajabu ajabu hizo. Yezebeli anaongoza. Anaongoza. Lepa karada bazia manta. Leko shanda baragadosh. Anafundisha watu, sikiliza, kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Unakuta mtu anawafundisha watu kwenda kuabudu mizimu. Wanafundisha watu kufanya matambiko ya miungu. Wanafundisha watu kwenda kuabudu, kufanya ibada za wafu. Hizo ibada kumbe zina be organized na Yezebeli, the spirit, malkia wa kuzimu Yezebeli ndo anaziorganize hizo ibada. Ibada za kuombea wafu, ibada za kuabudu sanamu.
Unaona kuna makabila mfano huku Arusha wanapenda sana hizo ibada za kwenda kuombea wafu, ibada za wafu wanakuwa wanapenda kuzifanya. Wanachinjia sijui ng'ombe za nini, sijui kondoo, wanapenda hizo ibada. Makabila kama Ukuliani, Wasukuma, kuna makabila mengi wanapenda hizo ibada. Ni mafundisho ya Yezebeli. Mafundisho ya Yezebeli. La masatabaya. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda na hao wazinio pamoja naye, wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo. Nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za Shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vilivyo vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi likabalanai. Yeye aliye na sikio na asikie. Unaona, hawa wameambiwa pia ahadi, wamepewa ahadi kubwa, kwa sababu vita yao pia ni kubwa. Mungu anawaonya hawa watu ambao wanafata mafundisho ya Yezebeli. Kuna madhabahu nyingine unakuta wana support masuala ya uzinzi, hawakemei masuala ya uzinifu. Zeni wana support mambo ya kafara za damu. Kafara ya damu iliisha baada ya Yesu kufa. Maandiko anasema hivi, maana Pasaka wenu ametolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Kwa hiyo baada ya Yesu kufa msalabani, tuliookoka, tuliosema tunamwamini Yesu, hatutoi kafara tena ya damu, hatuchinji tena kwa ajili ya kupata upatanisho, hatuchinji tena kwa ajili ya kafara, hatutoi tena kafara ya dhambi. Yesu alikufa kwa ajili yetu. Hatutoi kafara ya kuteketeza tena. Wanaenda wanakula nyama zilizotolewa sadaka kwa sanamu, maana yake miungu, vitu vilivyosongolewa. Unakuta ni watumishi wa Mungu wanasupport na wengine wanashauri watu. Ni chukizo, maana hizo ni ibada zinazo be organized, zinaongozwa na Yezebeli, zinaongozwa na Yezebeli, malkia wa kuzimu. Yezebeli anaziongoza. Na hapa malaika wa Bwana akasema kwamba Mungu atawaua watoto wake. Mnawajua watoto? Kuna watoto wa kimwili na wa kiroho. Maana yake kama umesubmit chini ya mtu wa namna hiyo, unajua huwa anasapoti maibada ya sanamu, wanaabudu vitu vingine. Unajua huwa anasapoti mambo ya kafara, kuchinja chinja sijui nini. Unajua anasapoti mambo ya kula vitu vilivyotolewa ibada kwa miungu. Wamechinja kwa ajili ya maagano. Wamechinjia babu aliyefariki, wamechinja kwa ajili ya maagano, wametoa kile kitu kwa ajili ya maagano, alafu mnashauriwa kushiriki kula kile kitu, mnajiunganisha, mnajiungamanisha na hizo miungu. Hizo ibada zinasukumwa na zimewekwa na Yezebeli. Kwa hiyo Mungu anasema atawaua watoto wa hawa watu. Kuna watoto wa kimwili na wa kiroho, elewa. Kwa hiyo kama umesubmit mahali pale, unasali mahali hapo kama mtoto wa kiroho na unaona hayo matendo, ondoka mapema.
Maana Mungu atakapokuja kwa ajili ya kufanya kisasi, maandiko yanasema nimempa muda wa kutubu lakini hataki. Mungu atakapokuja kufanya kisasi, my dear, kuna vitu vyako vitaanza kufa. Leo hii unaweza kuona vitu vinaenda vizuri. Leo unaweza kuona mambo yanakaa sawa. Leo unaweza kuona unastawi, ila Mungu atakapokuja kuanza kushughulika, ataanza kuharibu yeye mwenyewe. Atashindana na wewe yeye mwenyewe. Atashindana. Atashindana. Kwa hiyo hilo ni angalizo. Kwa kuna watu leo, nimesema makanisa haya saba yanawakilisha makanisa ambayo tunaishi leo. Yanawakilisha makanisa ambayo tunaishi leo. Iwe ni ministry imefunguliwa, itafunguliwa ikiwa inatembea katika lazima itatembea katika prophecies ambazo zimetolewa. Itatembea katika unabii, moja katika nabii hizi zilizotolewa. Kwa unastahili kushinda. Unastahili kushinda. Unastahili kushinda. Na atakayeshinda, maandiko yanasema atampa, Mungu anampa mamlaka juu ya mataifa, kuwachunga wengine kwa fimbo ya chuma. Lakini mwisho anasema atampa ile nyota ya asubuhi. Leho saba atalaba. Atampa ile nyota ya asubuhi.